Kuzuia vita, lakini wamedharauliwa. Vita inapiganwa ovyo, watu wamepoteza maisha na wengine kukosa makazi. Wanajiuliza maswali, tutakwenda wapi jamani? Tukisema tuende Burundi,
Vita tutauawa,
twende Kongo,
hata huko pia hakuna amani.
Sasa tukimbilie Iraki,
Huko tutanyongwa,
twende Marekani,
hata huko pia hakuna amani. Amani iko wapi? Amani iko wapi? Amani iko wapi? Amani iko wapi? Matukio yanayotisha yameenea dunia nzima, unabii unatimia mbele ya macho yetu. Wairaki wameshuhudia, Iraki ilivyopondopondo, rais wao ameangushwa, magorofa yamebomolewa, madaraja yamevunjwa, na kwa sababu ya mlipuko huo wa vita maisha yamekuwa magumu kwa watu wengi, na kwa sababu ya mlipuko huu wa vita, maisha yamekuwa magumu kwa watu wengi.
Kwenye Umoja wa Mataifa, viongozi wana wasiwasi, wameitisha mikutano kujaribu kuzuia vita, lakini wamedharauliwa. Vita inapiganwa ovyo, watu wamepoteza maisha na wengine kukosa makazi. Wanajiuliza maswali, tutakwenda wapi jamani?
Vita tutauawa,
Twende Kongo,
hata huko pia hakuna amani.
Sasa tukimbilie Iraki,
Huko tutanyongwa,
twende Marekani,
hata huko pia hakuna amani. Amani iko wapi? Amani iko wapi? Amani iko wapi? Amani iko wapi? Tunapoyaona mambo haya, tufahamu ya kuwa ndio mwanzo wa uchungu, dunia yaisha. Lililo jema, tuwe tayari kumngojea Bwana Yesu. Muda si mwingi atarejea kutuletea amani ya kweli. Muda si mwingi atarejea kutuletea amani ya kweli.
Hebu changamka ndugu, twende kwa Yesu, tusije tukachelewa.